Tumieni nafasi hii kuzitenga kazi zote za Harmonize, yani zitengeni kazi zote za Harmonize kwa sababu ya kumsapoti Mwenyezi Mungu kwa kufuru aliyoifanya. Viongozi wa dini ya Kiislamu waombe msamaha Waislamu wenzako duniani, uombe msamaha mbele ya Mola wako, kwa sababu kwa kauli hii uliyoitamka jana, kwa mujibu ya hukumu ya Kiislamu, Harmonize ukifa unakufa kafiri, na baya zaidi ukifa unatakiwa usizikwe Kiislamu. Kama Harmonize hatobadili msimamo wake wa maneno haya na kubaki na fikra hizo mpaka anakufa, basi Harmonize asizikwe na kiongozi yoyote wa Kiislamu wala asiswaliwe, kwa sababu tayari amekufuru naye amekufa kafir. Innal hamdalillah alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuzitaka ziada za kheri zimwendee kwa wingi kiongozi wa umma, kipenzi cha watu, Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye ameletwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala ili aiondoe jamii na watu katika giza la ujinga na kuwaingiza katika nuru. Walillahi alhamdu, tuna hakiki katika nafsi zetu kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam ametekeleza wajibu wa kufikisha risala ya Mwenyezi Mungu, kutuamrisha mema na kutukataza mabaya, katika kutuonyesha nuru na kutukataza kuingia katika giza la ujinga. Na kwa hakika ametekeleza wajibu alioletwa na Mwenyezi Mungu na ameutimiza kwa kiwango alichotakiwa kuukamilisha na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu amrehemu kwa rehema zake, amuongezee baraka katika kabri yake na amfanye kuwa muombezi wetu siku ya Kiyama kwa rehema zake na ukubwa wake, kama alivyotuahidi kupitia maneno yake ya Qur'ani tukufu. Wapenzi watazamaji wangu, leo na jambo, ndiyo maana pia katika mukadima wangu nimeanza na maelezo yanayopatikana katika Suratu Al-Ikhlas, sura ya 112, pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema, Qul ya Muhammad huwa Allahu ahad, Mwenyezi Mungu ni mmoja. Allahu samad, Mwenyezi Mungu tu ndio mwenye kukusudiwa na viumbe wake. Lam yalidi, Mwenyezi Mungu ambaye hakuzaa. Walam yuradi, Mwenyezi Mungu ambaye hakuzaliwa. Walam yakul lahu kufuwan ahad, Mwenyezi Mungu ambaye hana anachofanana nacho katika viumbe vyake alivyoviumba. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya hii ya kwanza mpaka ya nne katika sura ya 112, sura hii inaitwa Suratu Al-Ikhlas, ni sura ya kumpwekesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inaelezea sifa za jumla za Mwenyezi Mungu kwamba yeye Mwenyezi Mungu ni nani. Kwanza sifa yake ni moja, lakini la pili sifa yake hana anayefanana naye, na la tatu sifa yake hakuzaa wala hakuzaliwa, lakini pia sifa yake nyingine ndiyo Mola anayekusudiwa na viumbe vyake. Wapenzi watazamaji, baadhi yenu mmeona kwenye mitandao ya kijamii kuna mambo yanaendelea, na miongoni mwa hayo mambo yanaendelea katika mitandao ya kijamii ni kauli iliyotolewa kwa maandishi, lakini pia leo nimebahatika kuona clip video aliyoiweka mmoja wa wasanii au mmoja wa vijana wa mjini anaitwa Mwijaku nadhani, akiwasiliana naye amejaribu kutengeneza video inayomtaja na anaonekana alikuwa akifanya mahojiano na mtu mmoja ama kijana mmoja Makonde anaitwa Harmonize, anajiita Harmonize katika jina la kisanii. Na niliposikia ile video nilijifunza jambo kubwa sana, nikasema na mimi kama miongoni mwa wasemaji wa dini Ambaye mara nyingine nimekuwa nikijaribu kutoa nasaha na kuielimisha jamii namna tunavyoweza kuwasaidia vijana ambao kila kukicha wamekuwa wakitafuta kiki katika mitandao ya kijamii na kadhalika. Nitumie fursa hii kueleza machache na kumkumbusha na kumuonya kijana huyu anayejiita Harmonize. Inasadikiwa katika moja ya kurasa zake za mitandao ya kijamii ameandika maelezo ya kuonyesha kwamba yeye amefanya tafakuri ya kina kwa kipindi cha miaka 30 na amegundua yawezekana kwamba Mwenyezi Mungu ni mwanamke. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Huu ni msiba mkubwa wa kifikra. Yani kwa maeneo na maneno haya kuna mambo matatu Harmonize unatakiwa uyatafakari katika maneno na msemo wako huu ambao pia nimeusikia kwa sauti iliyorekodiwa ambayo imetengenezwa kwenye moja ya video za Mwijaku ukiwa kama mnawasiliana. Maneno haya yanaashiria mambo matatu unatakiwa uyafanye, uyatambue na uyajue. Mdogo wangu, kijana wangu, mwanangu Harmonize, kuna mahali umepotoka sana. Umepotoka sana. Kitu cha kwanza kabisa ambacho ningekuhusia, wewe hauna tafiti za kumtafiti Mwenyezi Mungu. Japo mwenyewe katika maelezo yako umeonyesha kwamba ulilazimika kutumia akili, yani brain yako uliiumiza, ukajaribu kutaka kujua Mwenyezi Mungu ni nani, lakini mwisho wa siku ukaona kwamba Mwenyezi Mungu ndio ana process viumbe, ana process viumbe kupitia matumbo ya kina mama. Mtoto anapita hatua kwa hatua katika tumbo la mwanamke na analazimika kuzaliwa akiwa mtoto kamili. Kwa hiyo unaona huenda hiki kitendo cha mtoto kuprocess katika tumbo la mwanamke miezi 9 na kuzaliwa kiumbe, huenda hizo fikra zinaweza kumfanya mwanamke awe ndiyo Mungu au Mwenyezi Mungu mwenyewe ni mwanamke. Hizi ni fikra potofu. Harmonize, hizi ni fikra potofu. Fikra hizi hujaanza wewe Harmonize. Fikra hizi wamezianza dini wanaitwa dini ya Washinto. Washinto wanaopatikana Middle East ndiyo wenye fikra na akili hii kwamba Mwenyezi Mungu anaweza kuwa ni mwanamke, na katika mahekalu yao wamechonga maumbo ya kike katika mawe, katika kuta za matempo yao ambayo kuna muonekano wa sura ya maumbile ya kike au uke 360 katika mahekalu yao. Lakini hizi bado sio fikra sahihi za kumjua Mwenyezi Mungu ni nani. Kwa hiyo nakukumbusha na kukufundisha Harmonize, kila ambacho unakiona kimezaliwa ni kiumbe cha Mwenyezi Mungu na kile kinachozaa pia ni kiumbe cha Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema alladhi lam yalid wa lam yulad, Mwenyezi Mungu yeye hakuzaa wala hakuzaliwa, walam yakul lahu kufuwan ahad, Mwenyezi Mungu hafanani na kitu chochote. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala yeye ndiye anayemiliki vilivyozaa na vinavyozaliwa, na yeye amejiepushia udhaifu katika madhaifu ya viumbe ikiwemo kuwa na jinsia, na amejiepushia udhaifu miongoni mwa udhaifu aliyowapa viumbe kuwa anaweza kuzaa au anaweza kufanana na kiumbe chake. Mwenyezi Mungu amejiepushia udhaifu, amejikamilisha. Mwenyezi Mungu ni mkamilifu na wala si dhaifu anayehitaji kuwa na jinsia au kuzaa au anayeweza kuwa na mfano wenye kufanana. Kwa hiyo ndugu yangu Harmonize, kijana wangu, kama ulikuwa unadhania na kufikiria kwamba tu kwa sababu akili yako inaona mtoto anazaliwa kwa process katika tumbo la mama, huenda kwamba mwanamke Mwenyezi Mungu anaweza kuwa mwanamke, hizo sio fikra za kitaalamu, hizo ni fikra za kijinga. Huu ni ujinga wa kiimani ulionao na ujinga wa kielimu ulionao. Unahitaji kupata muda wa kusoma, unahitaji kupata muda wa kujifunza. Mimi najua Harmonize umesoma juzu amma inayokusaidia tu angalau kusoma aya za kuswalia na kadhalika. We bado mjinga katika elimu ya dini, yani mjinga sana katika elimu ya dini. We bado ni mjinga sana, unahitaji kukaa chini na kusoma. Lakini la pili ambalo nataka nikukumbushe, ikiwa haya umeyafanya kwa sababu ya sistimu ya maisha uliyojiingiza. Uko nyuma niliwahi kusema kuna baadhi ya watu wanatumika na Illuminati kwa madhumuni tu ya kuhakikisha wanatafuta maisha. Sasa ikiwa hizi ni fikra za kiiluminati, yani mustashirikina ama ukipenda Freemason, ambao akili zao zinaamini kwamba Mwenyezi Mungu anaweza kutukanwa kwa namna yoyote ili kujitafutia namna ya kukufuru na kuongeza mali ya kutafuta utajiri katika ardhi. Huo pia ni ujinga wa fikra mdogo wangu. Huo pia ni ujinga wa fikra mdogo wangu, kwa sababu hizi mali unazoendelea kuzitafuta leo, ikiwa hiyo ndio kusudio lako, hizi mali unazoendelea kuzitafuta leo, believe or not, utaziacha, kwa sababu umri wako utakavyokuwa Harmonize, huwezi kuishi zaidi ya miaka 100 kuanzia leo, utakufa tu. Sasa ipo siku utakutana na Mwenyezi Mungu. Leo umeamua kumfikiria Mungu kwa umbo la kike, kwa akili zako bila ya ushahidi wa maandiko na vitabu. Ukikutana naye Allah akataka umjibu kwa hoja hiyo, utamjibu nini zaidi ya kumkasirisha, kumghadhibisha na kutafuta makosa na kutafuta ghadhabu za Mwenyezi Mungu zikuangukie? Naitumia fursa hii kukuasa, kukukumbusha, punguza ujinga. Punguza ujinga mdogo wangu, usije ukajiingiza kwenye makosa ya Mwenyezi Mungu, yani mikono ya Mwenyezi Mungu kimakosa, mwisho wa siku ukajikuta hicho unachokitafuta unakipoteza. Umaarufu aliyokupa Mwenyezi Mungu leo ana uwezo wa kuutoesha, kwa sababu aliutoesha umaarufu wa Karuni aliyekuwa tajiri sana, aliupoteza umaarufu wa Firauni aliyekuwa tajiri sana, aliupoteza umaarufu wa Nimrodi aliyekuwa tajiri sana, aliupoteza umaarufu wa kila kiumbe katika viumbe maarufu, wema na wabaya. Ipo siku aliwapoteza, na leo amewaweka kuwa hawakumbukwi wala hawatajwi, isipokuwa Firauni tu amemweka kuwa mfano kwa wale wanaokufuru. Ikiwa unayatafuta yaliyomkuta Firauni, mdogo wangu, utayapata. Endelea kumkufuru Mwenyezi Mungu. Lakini sisi kama viongozi wa dini, cha kwanza tunakutaka uombe msamaha viongozi wa dini ya Kiislamu, waombe msamaha Waislamu wenzako duniani, uombe msamaha mbele ya Mola wako, kwa sababu kwa kauli hii uliyoitamka jana, kwa mujibu ya hukumu ya Kiislamu, Harmonize ukifa unakufa kafiri, na baya zaidi ukifa unatakiwa usizikwe Kiislamu. Na mimi naitumia fursa hii kuwapa wito na kutoa wito kwa Waislamu duniani na Tanzania. Kama Harmonize hatobadili msimamo wake wa maneno haya na kubaki na fikra hizo mpaka anakufa, basi Harmonize asizikwe na kiongozi yoyote wa Kiislamu wala asiswaliwe, kwa sababu tayari amekufuru naye amekufa kafir, na kwa hoja hii anatakiwa asizikwe na Waislamu. Na tutumie fursa hii, vijana wa Kiislamu na Waislamu, tumieni nafasi hii kuzitenga kazi zote za Harmonize, yani zitengeni kazi zote za Harmonize kwa sababu ya kumsapoti Mwenyezi Mungu kwa kufuru aliyoifanya. Yani hakutosheka na kufuru ya kufanya maasi, ya kuimba nyimbo, kukaa uchi, sasa kafikia kumtukana Mwenyezi Mungu. Mtoto huyu amefika mbali sana, amemkosea Mwenyezi Mungu sana, na hakuna sababu ya kumuunga mkono kwa hali yoyote. Na natoa wito kwa Waislamu duniani kumtenga Harmonize. Si Muislamu, ametoka katika Uislamu, automatically amekuwa kafiri, na huyu anatakiwa kutengwa na kusemwa vibaya katika maisha yake yote mpaka atakaporejea kwa Mwenyezi Mungu upya, kwa sababu amemuasi na kumkosea Allah. Lakini ikiwa atatamka shahada na kuomba msamaha hadharani kwa alichokisema kuwa amefanya ujinga, bado tuna nafasi ya kumwombea dua ili Mwenyezi Mungu amsamehe na Na yeye mwenyewe aendelee kuomba msamaha mbele ya Mola wake. Kwa hiyo mdogo wangu Harmonize, ujumbe huu ufanyie kazi ili ukupe nafasi ya kukurejesha kwa Mwenyezi Mungu. Acha ujinga, acha upumbavu wa kuzitumia akili vibaya, zitumie akili zako vizuri. Ipo siku utakutana na Mola wako. Ni matumaini yangu ujumbe huu utamfikia, na kila ambaye yuko karibu na Harmonize apeleke ujumbe huu kwake, ili apate kujua dunia na Waislamu na Mwenyezi Mungu vyote vimemkasirikia mpaka siku atakapobadili msimamo wake na kurejea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wabillahi tawfiqi, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Je, una changamoto za matatizo ya kibiolojia na yale yasiyokuwa ya kibiolojia? Islaah Islamic Dua Center ndiyo suluhisho la matatizo yako. Wewe unaisumbuliwa na majini wachafu, vifungo, husda na nuksi, mikosi, kuharibika kwa ahadi, ndoto mbaya, kukosa hamu ya tendo, kuharibika kwa mimba, kukosa mvuto kimwili na kibiashara, kutodumu kwenye mahusiano, kuharibiwa kwa nyota na mengine mengi. Tupo jijini Dar es Salaam, Ilala Bungoni, mtaa wa Sharif Shamba, nyumba namba 3. Tupigie simu namba 0764 11 16 16 au 0752 51 77 51 na 0710 800 700. Nyote mnakaribishwa.